Pole sana mwanamke ambaye sio chaguo la maisha yangu. Nataka unywe hii juisi ili kuweza kuitoa hiyo mimba ambayo ipo katika tumbo lako. Hauna uzuri wa kumzidi Aisha. Aisha ndo mwanamke wa maisha yangu. Nimeamua nikuandalie breakfast kipenzi changu. Unajua kipindi tunakutana mimi na wewe, kuna siku ulishawahi kuniambia chakula ambacho unachokipenda asubuhi ni nini. Nakumbuka ilikuwa ni vitumbua.
Abi, hebu subiri kwanza. Ni wewe kweli?
Ya, ni mimi. Kwani kuna kitu gani?
Unajua ni muda mrefu sana umepita tujawahi kuwa katika hali kama hii.
Kipenzi, unajua katika maisha kuna nyakati na nyakati. Sasa nyakati hii imefika, inabidi tuitumie tukiwa pamoja.
Asante Mungu. Yaani natamani hali ambayo tupo nayo sasa hivi iendelee hivi hivi ili hata mtoto wetu akizaliwa akue katika upendo wa baba na mama yake. Kidogo.
Kidogo.
Mtamu. Na juisi kabisa.
Tamu.
Safi. Nawe kidogo.
Unajua mimi nishatumia nje, nishakunywa, ndo nikaamua nikuletee na wewe.
Ni huko onja kidogo mpenzi wangu.
Nashiba sana ndani.
Shauri yako. Na kitumbua.
Unajua inabidi ule sana. Ukila sana mtoto chakula kinamfikia na yeye awe mnene kama baba yake vile.
Na mishavu yako.
Hot kiss, hot kiss, hot kiss.
Busu la moto.
Mzee, nisaidie maji. Toka mmeniweka hapa chakula hamnipi. Mnategemea nini? Siku ya pili leo nashinda hapa, sielewi hii maana yake nini? Nisaidie basi maji, kwa sababu maji ni uhai. Nisaidie maji ninywe. Laiti ningejua dhamira yenu ni, nipe. Mimi ningejua dhamira yenu ni nini ingekuwa vizuri. Omba maji.
Mwanangu, mimi ni babako mdogo, nafikiri unalitambua hilo. Lakini siku zote kwenye familia wenyewe ndo wanalindana na si mtu wa nje. Kuna vitu vinavyoendelea kwa mama yako. Maana yake namzungumzia mama yako mdogo. Mama yako mdogo siku hizi simuelewi. Na ninachokiamini mimi, nyie wanawake huwa mnafahamu vitu vingi sana vinavyoendelea juu ya wanawake wenzenu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue, au nilikuwa naomba unisaidie kumjua mtu ambaye anatoka na mama yako.
Mama mdogo, mimi kuhusu mama mdogo sijui kitu chochote. Na ukiingalisha mama mdogo nakutana naye kwa matukio maalum. Kama nina shida nakuja hapa nyumbani namuelezea hivyo anarudi. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu mama mdogo mahusiano nini, mimi sijui chochote.
Basi sawa, lakini nimekufesi kukuuliza hili swali zito kwako kwa sababu wanawake wanakuwa kama marafiki hivi. Lakini vile vile hata unamozunguka nini unaweza ukawa unapata taarifa zake kutegemea na mimi kazi zangu nazifahamu. Sio mtu wa kukaa nyumbani wakati wote. Na ndio maana nikaamini wewe utakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kwenye hili swala ambalo nimekuuliza. Ila kwa vile unasema hujui chochote, sawa, hamna shida.
Mama mdogo, mimi najifunza vitu vingi sana kupitia nyie wewe na mama mdogo. Kwa hiyo ukiniambia vitu kama hivyo nakuwa sikuelewi. Lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Mimi kuna mwanaume nampenda. Nilikuwa nawaza kuja kumtambulisha kwako. Sijajua ni lini utakuwa na muda ili nimlete nyumbani kwako nimtambulishe.
Muda au siku, nafikiri siku zote nitakuwa niko nyumbani. Lakini vile vile kwenye masuala ya kujitambulisha, mara nyingi sisi wanaume huwa wenyewe ndo tunafanya taratibu zile ambazo zinafanya ukamilishaji wa utambulisho. Lakini si vibaya kama wewe mwenyewe imekupendeza umlete nyumbani ili umtambulishe.
Mume wangu, yani mimi sasa hivi wakuwa mfanyakazi, napita kuhangaika mitaani mimi. Uko wapi baba? Yani sasa hivi na mashaka sana na wewe, na wasiwasi kweli. Yani leo ndo naamini kuwa mwanaume kazi kweli. Leo ndo najua thamani yako mume wangu, baada ya kuwa mimi peke yangu. Lakini mimi nakupenda sana, na popote ulipo, kama upo hai, mimi nakuombea kwa Mungu na nazidi kukuombea dua, hubaki salama, wakuepushie vitu vyote vibaya mpaka siku tutakayoonana. Nakupenda sana mume wangu.
Hakikisheni hamuumizi sehemu yoyote wala kumjeruhi. Butua mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa sababu nataka nikamilishe mpango wangu na Aisha. Mipango yangu ya kumuoa ikikamilika, ndio huyo sasa atarudi huku uraiani, akute kwamba ndoa na kila kitu kimekamilika. Iwe hivyo. Butua, naomba unisamehe sana. Nimefanya hivyo kwa ajili ya upendo tu. Na kitu kibaya zaidi, umejaribu kupenda sehemu ninapopenda mimi. Hiyo ni mbaya sana. Aisha, Aisha, wewe ni mwanamke wangu, mwanamke wa ndoto wangu. Nakupenda sana kuliko kitu chochote kile. Suni tu unaenda kuwa Mrs. Abi Batazari.
Basi sawa, mimi nafikiri ukiwa tayari muda wowote we mlete tu, hamna shida.
Sawa baba mdogo, asante.
Wewe tena muuza viungo, mambo vipi?
Salama mzee wangu.
Naona unaendeleza biashara zako za viungo.
Kama kawaida yangu, si unajua tena sisi vijana lazima tupambane.
Sawa, karibu.
Asante.
Asante.
Umeanza kuuza viungo?
Hapana, unajua nikwambie kitu kimoja. Juzi kipindi natoka hapa nilikutana na Wifaza. Akaniambia humo ndani umetoka kufanya nini? Kwa sasa mimi nikaamua nimdanganye, maana sina cha kujitetea. Na chingine mimi sijui ni nani yako. Nikamwambia mimi nauza viungo. Kuna ubaya? Nimejiongeza tu hapo kama miakili mingi, master plan mzee wa skills.
Achana naye. Na vipi? Ila laki umeniletea?
Mimi tena tajiri, laki nimekuja nayo. Hivyo vitu vidogo mama mtu. Twende ndani basi nikakupe laki yako.
Ndani tena? Si hapa hapa tunaweza kunipatia. Nipe tu hapa hapa. Hamna haja ya kuingia ndani.
Jamani, kwani umeniambia nini? Nikikuletea laki napata mchezo, nakula niwezavyo. Nimeileta sasa. Twende ukanipe.
Afu Eduli, shida yako ndio hiyo. Yaani unatanguliza mapenzi kuliko kitu chochote. Eh? Una tatizo gani wewe? Unatuwaza mapenzi tu, si ndio eh? Hivyo vilaki vyako unavyoniletea ndio vinakutia kiburi. Sasa nisikilize. Mitihani yote umefaulu. Kilichobaki ni mtihani huo mmoja. Nachotaka tukatambulishane.
Bwana Kaleni, bwana penzi lako lina masharti sana. Sisi tumeelewana? Basi sikia, kama mchezo hutaki kunipa, nige hata hilo kisi tu.
Wewe chizi nini? Usichokielewa nini hapo? Muhimu nipatie hiyo laki. Kama huna ondoka kwangu.
Karen.
Hebu niache.
Kwani mwanamke ana shida gani? Huu ndemu au? Kwa sababu ninavyomuona kama kuna kitu kidogo hakipo kichwani mwake. Mara laki, mara sijui 50,000, mara nini, mara tukatambulishane. Mimi mapenzi yao yapi na wapi? Kama kitambulisho changu cha nida kipo, nikupe ukajitambulishe kwenu. Mimi mapenzi yao nataka mtu kama Bikra bwana kunilingia lingia. Ah, bora mishangazi kuliko vitoto vya 2000. Chana vitamu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Mame.
Sonyo, nini hiki ulichokifanya? Oh mwanangu, unajua umezingua mwanangu.
Nimenusurika kufa. Na sijui hata imekuaje ameondoka. Hii mistake imetokea kubwa sana. Na sijui tutamwambia nini bosi.
Oh mwanangu, nilikuamini ujue. Unajua nilikuamini mwanangu. Wewe mimi nitamjibu nini Abi?
Na kushangaa unanilaumu. Huu sio wakati wa kulaumiana. Cha msingi tumtafute.
Oh mwanangu, unajua umefeli. Oh, huyu mtu tunabidi tumtafute mpaka tumpate. Si unanielewa? Wewe unafikiri Abi mimi nitamjibu nini? Nimetoka kumwahidi sasa hivi bosi tajiri tunaye. Ushafeli mwanangu. Oa. Tembea sasa kamtafute.